Niko na mzee wa pointi 3, yuko na ungo wake pembeni. Kwanza poleni na hongereni kwa ushindi wa leo.
Pole, hamna mtu yoyote kwa sababu leo tuna furaha. Pole kwa Ken Gold kwa sababu wamekula chuma 4 bila kutarajia. Maana yake Simba mwaka huu tumeamua kwenye msimu huu NBC lazima tuchukue kombe, na kombe linachukuliwa vipi? Lazima ushinde, ushindi ambao wa magoli mengi mengi. Mechi ya kwanza tumewapiga watoto wale Tabora goli 3. Leo tumekuja tena tumeendeleza kwa Ken Gold tumepiga goli 4. Yule striker mrefu kuliko goli naye leo katoa nuksi, kashinda. Maana yake ndio Simba kwa tunaitaka, yani yoyote anashinda katika Simba hii. Yani mtu yoyote akikaa vibaya anashinda. Wakina nani, wakina Valentina Mashaka, wakina Barua, katuma barua kwa Ken Gold na wamekubali kuolewa, tumewaoa.
Ushindi wa leo wa Mukwala inaonyesha kwamba ndio kaanza kufungua ufunguo ama mlango wa magoli yake na ushindi wake.
Yaani ushindi wa Mukwala leo ni sasa kama na mtu ambaye anaona mahindi yake yananawili, yani yamezaa, yashaanza kuiva na karibia kukauka. Maana yake Mukwala ndo atakuwa mfungaji bora katika ligi hii, na Mukwala ndo mchezaji ambaye atakuja kuwa mchezaji bora katika msimu wa 2024 2025. Walimchawia chawia tu wakamlogaloga, lakini tukampeleka kwa bibi na Mukwala akarudi kwenye ubora, kashinda goli lake la ngapi? Goli la pili, na mpira ukaonekana Mukwala mwenyewe kafurahi, na mashabiki wa Simba leo ukimuuliza umefurahi nini? Nimefurahi Mukwala kushinda, striker mrefu kuliko goli leo katupia, utasikia wa leo tumetulia, mashabiki wa Simba tunafurahi. Na kweli msemaji wa CAF ana haki awe msemaji wa dunia, kwa sababu kashapewa usemaji wa dunia. Sasa hivi tushambatiza Ahmed Ally ni semaji la dunia. Yaani kaongea kabisa huyu ni striker refu kuliko goli. Wa goli. Leo katuonesha goli na mwisho wa picha mechi imeisha, tumechukua pointi 3 kama wangu ulivyoandika na magoli 4. Tumewaadhibu wadogo zetu, walijaribu kutuchezea chezea kipindi cha kwanza, lakini mpira umeisha salama, tunashukuru Mungu.
Kwa hiyo kauli mbiu yenu ya siku ya leo ni striker refu kuliko goli wa.
Wa goli. Wa goli. Yaani mwaka huu yani ni raha burudani kwenye Simba. Yaani Simba mwaka huu ni ya moto. Ukimtaja striker refu kuliko goli, huwezi kuacha akina Debora Fernandes, huwezi kumwacha Ahoua ambaye mwaka huu naye kawaua. Yaani Ahoua na jina lake kawaua, yani kawaua Ken Gold. Maana yake Simba ni baraa, Simba ina moto, Simba ambayo inaosemwa na semaji la CAF, Simba ndo hii, na Simba ilosajili tukaenda Mikumi, wanyama wote wa Mikumi wakasimama hawakutembea kula majani, wakatuangalia Simba yao tunavyoenda kutembea katika mbuga za wanyama, wakasema tumewabariki msimu huu mtakuwa wa moto. Na kweli Simba imebadilika. Simba mwaka jana fuatilia, hakuna mechi aloshinda goli 4 bila, unaweza ukakuta 4-3, 4-2, lakini Simba mwaka huu ni bila bila. Musa Kamara golikipa mrefu kuliko lile goli lenyewe, anaruka futi 7 kwenda juu, hamna goli linalopita, manake anadaka paka upepo ule mjamaa. Manake Manula paka sasa hivi ajipange, hana namba pale. Akipona Ayubu Lakredi namba 2, Musa Kamara namba 1, mtoto Ali Salim namba 3. Juma nani Manula atakuwa namba 4 katika timu yetu. Maana yule golikipa hatumtaki mpaka sasa hivi ana duka Kinondoni. Kashanunua duka na kashaweka duka kwa sababu ya magoli 5. Simba mwaka huu tumeamua kuwaleta watoto wadogo wenye uwezo mkubwa, na ndio umewaona kama vile wakina Fredi, wakina nani Fredi tumemuuza bahati mbaya ndo kama akatoka, wakina Kevin Barua, wakina nani Karabaka wamecheza mechi. Maana Simba ni yani kocha kwanza hana shida. Kocha ambaye mwenye kuvaa suti katika mechi, hakuna kocha mwingine mwenye kuvaa suti kama kocha wetu wa Simba. Wewe nitajie wengine wanavaa majizi wake. Suti imemkaa ule kocha. Yaani nasema kweli, kwanza haelekezi sana, anatulia hivi, anaambia tanueni uwanja, piteni hivi, piteni hivi. Na magoli yanapatikana. Akiona hapa sasa magoli haya anataka mengine, anaingiza wachezaji wengine. Wamecheza kina Kevin, wakina Kevin Kijili, wamecheza kina Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma leo Kagoma kaonesha mpira uliocheza, na Yusuf Kagoma kacheza mechi chache, kacheza dakika chache, lakini kaonesha uwezo wake Yusuf Kagoma mtu.
Ila upande pia nakwambia kwamba kocha ni maanisha kocha sio kama hataki kuvaa jezi, lakini isipokuwa kwamba hataki kuvaa sanda, na ndio maana unaona anapiga suti.
Nisikize vizuri, kocha alosoma na kocha mwenye uweredi lazima avae suti. Tunaona vizuri, yeye avae jezi kwani ndo anaenda kucheza. Kocha yeye ni professional, maana yake hata Jose Mourinho
Lakini sabidi aiwakilishe timu yake.
ni timu yake pale, hajavaa jezi ya mtu mwingine, kavaa suti kwa kutokana na cheo chake cha ukocha. Hata Ulaya makocha wote wanavaa suti, huwezi kumkuta kocha kavaa jezi ya timu. Wewe nitajie kocha gani wa Ulaya anavaa nini? Anavaa jezi. Wote ukiwataja kina Mourinho, wakina Gomez, wakina nani wale wa Man City, wote wanavaa Guardiola, wanavaa Suti na suti mikono inakuwa ipo kwenye mfuko na suti zao za vitambaa nyeusi, na kocha wetu umemuona, na kocha ambaye hana stress. Kwanza kocha kijana, kocha ambaye mwenye kuleta mafanikio katika timu ya Simba, na mwaka huu tupo vizuri. Mashabiki wa Simba wasubirie kunenepa. Yaani Simba ni tamu kuliko asali, Simba ni tamu kuliko hata mwanamke wangu wa nyumbani.
Bana, watani wanasema wanataka utamu uliokuwa nao.
Nani?
Watani wanasema utamu uliokuwa nao wanautaka.
Utamu uliokuwa nao anautaka. Utamu uliokuwa nao asije mwisho wa picha akakimbia. Simba sisi tunatoa dozi.
Akimbie kwa utamu wako.
Anaweza akakimbia kwa sababu dozi zetu sisi tunaotoa tunampiga mtu mpaka anafurahi. Kama tunasaga meno mpaka balaa. Yaani Simba mwaka huu ndio ile Simba ya magoli mengi mengi. Simba ya kina marehemu Mafisango, Simba mwenye ubora, unampiga mtu goli 5 bila. Unampiga mtu goli 6 bila. Simba ndio ya mwaka huu. Mtani tunamtaka tarehe 29 mwezi wa 10. Naona tarehe 19, tarehe 19 mwezi wa 10 tunamtaka mtani.
19.
Kwa sababu gani? Katuchokoza nyuki, na nyuki akichokozwa hata kuingia kwenye maji atakutafuta.
Jana umemuona lakini?
Jana wamecheza rede.
Mwamba Lusaka umemuona?
Wamecheza rede jana. Yaani ukija kufuatilia jana sio mpira, jana nilikuwa ni rede. Juzi ile mechi yao waliocheza goli 4 kidogo naweza kusema ile ndio mechi, lakini goli 6 timu yenyewe ilipo kwao wana shida, wana njaa. Zile milioni 5 5 kwenye goli 10 wamepewa ile timu. Kwanza hawana uwanja, wameambiwa sikizeni, chukueni milioni 50 nendeni mkajenge uwanja kwenu. Burundi hakuna uwanja. Shona vizuri, Burundi kuna matatizo kibao, Burundi kuna vita. Wamekuja kuchezea Chamazi, mechi ya nyumbani Chamazi, mechi ya ugenini Chamazi, unategemea nini? Lakini Simba anatafuta timu ambayo yenyewe ready, ambayo anaweza kaenda kucheza hata nje, anaweza kucheza. Simba hawezi kuja kucheza ndani hapa, mechi ya nyumbani ndani.
Nyie Simba mna uwanja?
Sisi tuna uwanja ndio hapa KMC.
Huu wa KMC bana.
KMC ushaambiwa.
Huu ni uwanja wa manispaa, manake timu yote inaweza kaimiliki, manake uwanja ni wa kwetu sisi. Lakini kule wameenda kwenye uwanja wa watu wa Azam, lakini uwanja wa kwetu. Hawa KMC wamekabidhiwa kama jina, lakini wenye uwanja wao Simba. Kwa sababu gani? Nakupa hiyo. Simba mechi zake ngapi kacheza hapa? Mbili. Mbili kachukua magoli mangapi? Magoli 7.6. Wewe uone kama ndo mwenye uwanja. KMC jina tu, lakini Simba ndo mwenye uwanja huu. Maana Simba sasa hivi uwanja tushochukua. KMC wakae kwa kutulia, wakae nyuma yetu. Sisi tukicheza wakae watulie. Gari yao ipo imetulia, wamekuja kutuangalia Simba. Kunguru weusi wenyewe walikuwepo wakasema kweli Simba imepatikana. Simba hivi nikuulize swali. Hii ndo bado haijapatikana muunganiko. Ikija kupatikana muunganiko timu zinaweza tukapiga goli 6, goli 8.
Hilo swali jijibu.
Ndio nakwambia Simba haijapata muunganiko kama wanavyosema wao na watu wengine tunavyosema. Ikija kupata muunganiko hatumpigi mtu goli 10.
Wewe nakuuliza, Simba ikipata muunganiko utamfunga nani goli 10?
Goli 10 yoyote, na bahati nzuri mpaka mwezi wa 10 muunganiko ushapatikana. Manake Yanga nitampiga goli nyingi nyingi.
Yanga huyu huyu.
Yanga huyu huyu ambaye yenye kusajili wazee wakina Pacome wenye miaka 40, wakina Chama wenye miaka 60, pamoja na Maxi Nzengeli muda wote anaitwa kitukuu, sio babu, anaitwa kitukuu.
Mzee wa ungo, wazungu walikuwa wanasema kwamba Simba without Chama is nothing, lakini leo tumeweza kuona pale mwamba Ahoua ameweza kufanya kwake. Mwenendo wa Ahoua kuanzia mechi ya leo unaonaje?
Ahoua ni mchezaji ambaye kwa jina lake kwanza ni zuri na jina la Kichina China. Usipokuwa na ulimi ambao mwepesi unaweza ukamtaja hua hua. Kama mimi kuna kipindi cha kwanza kwanza nilivyoanzaga nilikuwa naita hua hua, unamjua huyo? Kumbe Ahoua. Maana yake Simba Ahoua yupo vizuri. Ahoua kwanza ni sawa na wakina Chama watano. Ahoua anacheza mpira angalia, yani maana yake anacheza afu anaangalia pembeni anatoa pasi. Ujiulize Chama alikuwa anafanya hivyo, Chama alikuwa anachechemea, anatoa mpira kwa sababu mimi mzee naondoka hivyo, lakini chukueni pasi inaondoka fresh. Lakini Ahoua mwaka huu tunaenda kuwapima umri wazee, yani 2024 2025 Simba tunachukua kombe. Kila mechi lazima tuchukue pointi 3. Na shirikisho tunalileta hapa, makombe yote manne tunaleta hapa kuanzia Mapinduzi, shirikisho, NBC pamoja na FA wanaita nini CRDB. CRDB Federation wote tunaileta hapa. Maanake Simba mwaka huu ni ya vikombe, na Simba naomba TFF pamoja na rais kwa ujumla naomba waliingilie likati. Simba hairuhusiwi kucheza Tanzania. Simba inapaswa kuchezea Ulaya, wakacheza na kina Real Madrid, wakina Atletico Madrid, wakina Sevilla. Sio vizuri. Simba tunajidhalilisha kucheza na watoto wadogo kama hivi.
Simba ikienda Ulaya wewe utashangilia timu gani?
Mimi Simba inacheza mpira. Yaani Simba katika mechi dakika 90 Simba kama anafungwa na timu ya Ulaya Real Madrid labda goli 1, alafu unaweza kukuta Simba anaweza kashinda goli 2. Lakini kwa sababu gani? Simba tumeonyesha. Simba kama unakumbuka tulicheza na Sevilla ambaye alishika nafasi ya 3 Hispania. Tukaja hapa bingwa wa Europa kipindi kile.
Bingwa wa Europa.
Tumecheza sisi kipindi cha kwanza tumempiga goli ngapi ndugu yangu? Goli 4. Wamekuja dakika ya mwishoni mshabisha Simba. Sasa tukasemaje kila mtu acheze. Kocha kipindi kile akasemaje lazima tuweke historia kila mtu nini acheze. Tukawatoa wachezaji wote wazuri. Wakacheza watoto. Ile mechi tulikuwa tunamaliza goli 4. Lakini walivyokuja kuweka watoto watoto tukaja kurudishwa goli zote. Tukaidharau mechi. Maanake Simba ni timu kubwa. Na ndio maana ukitajua Simba na Yanga au Simba na timu zozote hapa katika Tanzania hii, Simba ndo namba moja, unaweza kuhitaji hata Ulaya yenyewe naijua.
Kidokezo Debora Fernandes Mavambo anafukia, anatema.
Dibra Fernandez nini Dibra mpaka jina nimeshasahau.
Umemsahau.
Debra Fernandez. Shana vizuri, yule mjamaa anajua vizuri, shana vizuri. Walikuwa wanamuitaga Debora, lakini mwisho wa picha Debora amerudi kwa nani? Ugonjwa wa nini wa ukoma. Yaani mwaka huu tunaonesha dozi. Yule ndo mjamaa anajua mpira. Rasta zinacheza, mpira unacheza. Kwanza yeye angaliagi mpira Debora Fernandes. Yaani mpaka muangalie kwenye mechi ya leo, anacheza huku anacheka kabisa, anatoa pasi huku anacheka, anajua kabisa hamna timu ya kucheza naye. Yeye alikuwa anawaza, mimi nicheze na nani? Bwana nikacheze na Juventus kwa sababu najua kidogo wanaweza wakanisumbua, lakini sio Ken Gold. Ken Gold ni timu ndogo, kwanza ni wanafunzi.
Fountain Gate.
Fountain Gate ni wanafunzi, ushaona vizuri. Maana yake tumewafundisha watoto. Yaani ungekuwa tunacheza na watu wazima wenzetu, goli tulikuwa tunashinda goli nyingi nyingi. Lakini kikubwa mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia. Simba imerudi. Simba ambao kwa tuna Baraka Mpenja anakuambia macho yako yanaona kama mimi. Nani alosema Simba afike hatua ya makundi? Simba imefika hatua ya makundi, ndio Simba hii ya kina Debora Fernandes, ya kina Steven Mukwala, striker refu kuliko goli, ya kina Joshua Mutale wameniumizia. Ana wiki ana siku 15, maana yake wiki mbili. Atarudi ule mtoto na atakuja kukiwasha vile vile. Na kuna Musa Kamara.
Kwa hiyo Simba hii ni ya makundi tu, sio ya nusu finali wala finali.
Hii ni mpaka nataka nianze kuchapia ndugu yangu, hii ndio Simba ya ubingwa. Sio vizuri. Wao wanakuja na slogan yao wasema Simba haina muunganiko. Na ndio Simba ambayo mpaka sasa hivi na goli nyingi katika ligi kuu NBC, na ndio mpaka sasa hivi Simba ndio ipo juu ya nini? Ya ligi, ana magoli 7 na pointi 6.
Mtani hajacheza
Nikikukatisha hapo mzee wa pointi tatu, unaposema kwamba Simba ndo anaingia kileleni, wenyewe wanakuambia kwamba kumbuka hapo hawajacheza mechi hata moja kuanzia hivi sasa.
na wanapanda.
Mimi ninachotaka kusema, naomba Yanga wacheze mechi zao. Yanga kama atacheza mechi zake mbili, Yanga akaenda kukaa juu pale. Unaona vizuri, mzee wangu na staff kushangilia mpira, naenda kulea wanangu tu kwa sababu nina watoto 11. Nasema kabisa. Yaani Simba akitoka pale juu kwenye mechi mbili hizi Yanga atapocheza, wanacheza na wabovu wenzio wanapiga goli 10 mechi mbili, lakini akija ligi kuu NBC kuna watoto ambao wanakaza. Huyu mtoto anajua kucheza mpira, sisi sio kama tumemfunga kwa bahati mbaya, tumemfunga kwa sababu Simba anaweza. Umeona vizuri? Simba anajua mpira. Yanga kama atashinda goli 10, kwa sababu anabidi ashinde goli 8. Mechi mbili ndo hajaka yeye juu. Lakini kama atashinda goli 8, mimi naacha kushangilia mpira Simba, sitaki.
Goli 8 sio swala kwa Yanga, ameshinda goli 4, ameshinda goli 6 jana.
Kashinda goli 4, goli 6 kwa timu gani? Si timu ambayo haina uwezo, mpira ule ule.
Mpira ni ule ule. Mpira ni ule ule.
Hakuna mpira ule ule. Mpira unatofautiana, kuna lede na kuna mpira. Unaona vizuri, kuna lede na kuna mpira. Jana Yanga wamecheza lede, wanawake wakicheza lede unasikia magoli 11, magoli 20, lakini Simba wanacheza mpira goli 4, goli 3.
Bana mzee wangu umetisha.